Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV. Mapema wiki hii tulipokea taarifa kwamba kuna baadhi ya wadada poa, wale wadada ambao wanauza miili yao, kwamba wanasafiri kutoka Dar es Salaam zaidi ya kilomita 120 mpaka kijiji cha Vikumburu, kata ya Vikumburu, tarafa ya Chole, huko wilayani Kisarawe kwenda kufanya biashara hiyo ya kuuza miili vijijini huko. Na taarifa hiyo tukaona tuifuatilie kwa kina zaidi, tukafunga safari mpaka kijijini huko kwenda kuongea na wananchi kuhusiana na kero hiyo, na je, serikali inasemaje?
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko kijiji cha Vikumburu, kata ya Vikumburu, tarafa ya Chole, wilayani Kisarawe, mkoa wa Pwani. Na hapa nimekutana na wananchi wana kero mbalimbali na wamejaribu kutafuta suluhu ya serikali za mtaa, lakini imeonekana imekuwa ngumu sana.
Twa Abedi Jumanne Papala.
Bana, kuna kero moja ambayo nilisikia kidogo, tuanze kwanza mbali kidogo, ya kuna biashara ya chonkodoa hapa inafanyika.
Hiyo ipo.
Okay, ipo.
Yani kuna wadada wametokea Dar es Salaam, wapo wengi katika kijiji chetu hapa kwa niaba ya kutengeneza yani biashara ya mwili. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya sasa hivi kusema kweli wanatuharibia hata watoto wetu ambao kwamba wadogo wadogo wadada hata shule, ina maana inakuwa mazingira washaharibika kutokana na mazingira ya madada wanakuja huku wengi wanafanya biashara ya mili, na mazingira kwetu sasa hatujazoea, hata maadili yanapotea.
Kwa hiyo kuna vibanda tunasikia wamejenga huko.
Yani kila kona hadi mapolini huko kote huko kuna mapoli yanaitwa camp huko Mula, kote huko kuna vibanda ambayo kwamba uchangudoa na biashara ya miti, kwa rasilimali za miti, watu wanavuna vuna miti kinyume na taratibu. Lakini kikubwa zaidi watu wanapata hela kwa niaba ya kuendesha biashara yao ya mili, inaona maliza kwa mili tu na biashara ya mazingira kwenda kupata riziki zao za dunia kama kawaida.
Unadhani kwa nini kijiji kwenu hiyo wameamua kufanya hivyo?
Tatizo kubwa najua hapa kijijini kwetu, tatizo ni serikali yetu ndo tatizo kubwa ambayo kwamba haipo kwa maslahi ya wananchi, ipo kwa maslahi ya maisha yao. Ina maana wao wanatengeneza mazingira mradi wapate riziki kupitia utaratibu huo, ina maana kuendesha watu waendeshe kiolela kwamba waingize kimagumashi huko wapige wapate riziki za kula. Yani hawapo kwa niaba ya wananchi tuseme.
Sasa tukirudi kwa machangudoa, sasa wateja wao si ndio nyie ama nani sana kuja kuuzia huko?
Kiwastani hata nikikosa mimi, lakini kuna baadhi ya vijana wetu ambao kwamba ndo wateja wakubwa wa mambo.
Okay. Sasa wito wako nini kwa viongozi wa juu? Tumezungumza na mwenzako hapa, amezungumza vingi kuhusiana na kero. Una wito gani kwa DC mpya wa wilaya ya Kisarawe, lakini pia mkuu wa mkoa mpya mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge, lakini pia mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nixon ama Niki wa pili maarufu vijana wanamuita. Wito wako ni upi?
Wito wangu ina maana wao wamepewa kazi kwa niaba ya kusimamia labda tuseme wilaya ya Kisarawe, hususan mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kama viongozi tunahitaji kwamba wafike katika vijiji vyao ili waweze kuongea na wananchi ili kutambua kero zao zinasumbua na matatizo walikuwa nayo. Lakini mara nyingi nakuta viongozi wengi wanasimamia kwa mjini tu. Mfano mfupi alikuwa dada yetu Joketi kakaa miaka karibuni si 4 si 3 haja kanyaga huko katika vijiji vyetu, mfano atambue kero za wananchi. Hadi huyo mkuu wa mkoa hajai kutokea katika tuseme katika hivi vijiji. Yaani hapa tunaendeshwa tuseme ukiangalia na hivi serikali zetu za mitaa tu, na hata ukiangalia hizi serikali za mitaa zenyewe zitutendei haki. Kwa hiyo ndio hivyo tunaishi hivyo hivyo tukitabu tabu.
Habari yako mzee wangu?
Ah, safi.
Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Hamisi Shabani Mdoe.
Mdoe.
Yeah.
Wewe ni mkazi wa hapa?
Yeah, mimi mkazi wa hapa, mzaliwa wa hapa.
Tunasikia kuna machangudoa pia, biashara machangudoa inaendelea.
Biashara ya machangudoa ipo inaendelea, lakini sina yani hichi kijiji sikina viongozi. Kwa hiyo swala hilo lote tunasema kwamba uongozi, huwezi ukafanya biashara uchongodoa wakati unaonekana afu uongozi upo.
Lakini wamewaona?
Unaweza ukawaona lakini hakuhusu. Unaweza ukamuona changudoa lakini wewe hakuhusu na hayupo katika utawala.
Tunasikia wanatoka Dar es Salaam, wanachukua wanatoka Dar es Salaam.
Uhakika anapotoka sina.
Na kwa ufupi, labda nyie mnaathirika vipi na hii hali? Kwa sababu tunajua wale tabia zao ni mbaya, lakini watoto wenu pia wanaona kwamba kumbe hii inaweza kuwa ni biashara, biashara kinyume na taratibu za nchi.
Kiufupi biashara ya uchangudoa ni kishawishi kwa vizazi vijavyo na vile vilivyokuwepo vyenye umri mdogo. Ina maana anapoona anakuwa na matamanio, kumbe hii biashara inaingiza kipato na mimi niifanye. Kwa hiyo vile vishawishi ni vikubwa sana. Ina maana viongozi tulijua kwamba watajitahidi kufupisha biashara zile ili vizazi vyetu vilivyokuwepo vipate elimu nyingine, sio ile ya uchangadoa. Hilo lipo, mambo yaendi sawa, yani unavyotuona tangu uchaguzi upite, si mikutano hatuna. Naona na utendaji mwingi tu wa maendeleo ya kijiji, hatujui kinachoingia wala kinachotoka, mapato yetu hatuyajui, mavuno yetu hatuyajui, misitu inaisha. Kwa maana hiyo Sisi tupo tu. Kwa hiyo kero kubwa sana katika kijiji chetu.
Uongozi. Shikamoo mzee wangu.
Ma vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Muunzi.
Ni mzee wa hapa. Okay, una miaka mingapi wewe?
Na miaka 57.
57. Okay, bana, hapa tumekuja tumesikia kuna kero mbalimbali na tumezisikia hapa. Kuna makero ya machangudoa ipo hapa.
Ya machangudoa ipo, ila kero kubwa kabisa sisi hapa sasa hivi tumechimbiwa lambo na serikali, lakini ni lambo tunatumia pamoja binadamu na mifugo.
Nini?
Lambo la maji.
Rambo la maji.
Hatupati maji safi. Yaani toka uhuru sisi tu nchi yetu, yani sisi tunaishi maisha kama vile wanyama, hatunywi maji safi. Tokea tupate uhuru katika nchi hii.
Okay. Kwa hiyo mnatumia karo zile pamoja.
Tumechimbwa lambo ila tunatumia wanyama na sisi binadamu tunakunywa. Ndio kero letu kubwa.
Okay. Na tunajua tuna uongozi wa serikali za mtaa, kuna kata, lakini kuna tarafa. Mmefikia hatua gani nyie kujaribu kutatua kero zenu?
Viongozi wanajitahidi, lakini ndio hivyo, wale wenzetu wafugaji wanakuwa hawaelewi. Mpaka usiku wanapeleka wananyesha. Asubuhi kenda unakuta maji yamechafuka, lakini na sisi tunachota tunakunywa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rukia Asmani Mwamba.
Okay. Leo tupo kijijini kwenu hapa na tumekutana na changamoto nyingi sana kuhusiana na uongozi. Lakini changamoto hizi zimepelekea mambo mbalimbali kutokwenda sawa.
Sawa sawa.
Labda hebu tueleze picha ikoje hapa na changamoto kuhusiana na uongozi.
Kwa kweli uongozi ni changamoto. Uongozi ni changamoto mpaka sasa hivi wananchi hatuna mbele wala nyuma. Tunapelekwa tu kama gari bovu. Kwa sababu nchi aina yoyote isiyokaa na mikutano ni sawasawa na sifuri.
Changamoto moja pia tunasikia kuna wadada wanajiuza kutoka Dar es Salaam wanakuja huku. Hilo ni kweli?
Hiyo kutafuta maisha kokote. Kwa sababu wakija huku wanapokelewa na wanakaa katika majumba wao. Sasa waliokuwepo wao ndio nasema ndio wamewaweka rasmi, kwa sababu wapo nje ya taratibu. Kwa sababu anapofika kwenye nyumba yangu mimi si yupo kwangu, huwezi jua, pamoja ni mdada katoka Dar es Salaam, labda ifi yangu au shangazi yangu, lakini kuna sehemu anakaa. Sisi kama wananchi tunakuwa tuna maamuzi, serikali ndio yenye maamuzi. Umeona? Kwa sababu mimi mwananchi kwanza binafsi, unapokuja wale wageni wanapokuja hapa, naweza nikasema kijiji kizima tunafaidika na wale 100%, kwa sababu wataenda madukani, umeona? Watakwenda kwenye unywaji wa aina yote ambao uliotengenezwa na kiserikali, bia, soda, juisi, chipsi, umeona, wanaingiza. Sasa serikali ndio yenye maamuzi, nyie kaeni au msikae.
Kwenye kumbe mnanufaika na hawa wachangudoa.
Wanakuja kununua vitu madukani mwetu.
Mimi kwa jina naitwa Amili Yusufu Luhingo, afisa mtendaji wa kijiji cha Vikumburu, kata ya Vikumburu, tarafa ya Chole, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani.
Okay, hii issue ya machangudoa umeshai kuisikia ama unayo mezani kwako?
Kwa utaratibu hiyo taarifa ipo, lakini sisi hatuwaiti kama wewe unavyowaita machangudoa, isipokuwa kwenye vijiji vyetu tunasema kwamba wageni ambao wametufikia.
Nyie mnawahitaji.
Wengi wanasema wageni wetu ambao wanakuja kwenye maeneo yetu, na wanapokuja nia yao kubwa, ukiwahoji kwenye ofisi wanakuambia kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya biashara, na biashara wanazozifikiria sana kuzifanya ni biashara za vinywaji, sana pombe na sana pombe za kienyeji ndio wanazoziuza uza wanzuki zile, homoni zile. Wengine wenye uwezo kidogo hata bia wanazileta, lakini kusudio lao linakuwa hilo. Ila kwa kuwa wanakuwa wengi sasa, inafikia kipindi wale wenyewe nao pia, kwa kuwa dunia yenyewe imebadilika sasa hivi, imekuwa nayo pia biashara ya miili yao kuifanya. Wakati mimi nahamia hapa mwaka 2016, hao watu mimi niliwakuta, na mpaka hivi sasa ina maana hao watu wapo. Lakini mimi wakati natokea kwenye kijiji ambacho nilichoanzia, hayo hayakuwepo, hakuna kabisa.
Kabisa.
Lakini wakati ninafika hao watu niliwakuta, na ukipeleka taarifa za kwenye mikutano, yani wanakwambia bwana, hawa wasiondoke, hao hao wanaokuambia wewe, hao hao wanawazuia wasiondoke.
Okay, kwa
Na saizi ukimwita hapa ukimfukuza, basi kwenye mkutano tayari ushaanzisha tatizo.
Okay.
Wanasema sisi wanatusaidia, tukienda badala ya kwenda hivi tunakwenda vizuri, mtu mwenye hela yake anakwenda, mambo yanaenda. Kwa kweli hilo lipo na limekuwa tatizo, lakini tatizo lenyewe naweza nikasema na wao wenyewe wanaliona la kawaida, kwa sababu kila tukijaribu kuwatoa wao wanawazuia, wanawazuia kabisa wananchi, wanasema kwamba hao waacheni.
Wanawazuia wananchi kwa sababu wako kwa wananchi kule. Okay.
Sasa hivi si mnaona watu hawafumaniwi ovyo ovyo, watu wakiwa na hela yao wanaenda tu, ukimpa 5,000 unazunguka uwani, mambo yako yanaenda. Sasa kuna haja gani mwafukuze?
Pia isitoshe biashara ndogo ndogo wanafanya, na sisi kama jamii tunapata maslahi.
Kuna jamii hapa inaishi hapa, labda nyie hamuoni kwamba kuna madhara ambayo yanajitokeza sasa, kwa sababu kama tabia hizo zipo, kama mtoto wa sekondari pia anaweza akalipia 2000 akampata mwanamke, hamuoni sasa kuna hatari ya maradhi, lakini pia tabia ya jamii inaona kwamba hii biashara kumbe hata mtoto wa kike anaweza kaifanya.
Ndio hiyo biashara kweli tunaijua kama biashara hiyo ni hatari, na tulikemea sana kwenye vikao vyetu, lakini jamii yenyewe ukiangalia kwenye nyumba zao ndo waliowapangisha, ndo wanaokaa nao, na wakifika tunawaambia njooni ofisini mwalete tuwatambue. Muda mwingine wanakuja nao tunawaorodhesha, kwa maana kuweka kumbukumbu, likitokea tatizo tunasaidiaje kama binadamu na wale kama Watanzania. Tunashindwa kuwafukuza moja kwa moja kwa sababu wana haki ya kuishi sehemu yoyote.
Na unajua labda ni wangapi ambao mmeorodhesha?
Unajua ile idadi mara nyingi unakuwa huna nayo ile kamili, wale wamekuwa kama watu wa kuzunguka. Inawezekana leo kamuorodhesha, akikaa mwezi mmoja akiona mazingira yake yamlipi katoka, mwingine anakuja, mwingine katoka. Kwa hiyo kuwa na idadi kamili ya watu hatuna, lakini kwa wastani kwenye watu 20 30 inawezekana wakawepo.
30,000. Okay, na kijamii wanakijiji lawama zinarudi kwako, lakini pia mi nadhani pia hata Watanzania pia lawama itarudi kwako, kwa sababu tukiangalia wananchi labda wao wachache ambao wananufaika ndio wanaona faida hiyo, lakini wengi wanaona hilo halina faida kwao. Labda kuna namna yoyote ili limeshafikisha kwa uongozi wa juu yako?
Hilo bwana, kwenye taarifa, kwenye vikao vyetu mbalimbali vya mikutano tunalisemea, na wananchi wenyewe wanalizuia, wanasema bwana, hao wageni waacheni. Inafikia kipindi wanasema mkiwahamisha hao wageni wanaokuja kwa utaratibu huo, basi hata hao wanaoletwa na wakata mkaa nao pia wafukuzwe. Na hizi taarifa zipo, hata ukienda kwa mtendaji kata hizo taarifa anazijua.
Okay. Nini kifanyike sasa kwako, au unahisi ni tabia njema kuendelea kuishi hivyo?
Hii tabia sio njema, lakini sasa sijui niseme hali ngumu ya maisha au inakuwaje? Maana mtu mwingine unamhoji, ndugu wangu, anakuambia mimi nimetokea Chanika. Unamuuliza umekuja kwa madhumuni haya hivi, kwa nini usikae ukaolewa? Anasema baba, maisha magumu. Tena ukimwangalia msichana mdogo kabisa, maisha magumu, tunahangaika na maisha, bora huku tukiuzauza vipombe tutapata hela, maisha yataenda kuliko huko tulikokaa. Na ukiangalia wale wa Tanzania, basi muda mwingine nachukulia bwana, tuangalie maisha yanakuwaje, lakini kwa kweli hiyo hali sio tuseme labda sisi kama viongozi tunaipenda, inawezekana hata jamii yenyewe nayo pia tatizo, kwa sababu kila tukitaka kuwafukuza wanawakinga.
Nayo huku ni ishu ya vikao, kwamba inaonekana kwamba mfanye vikao vya mara kwa mara, wananchi wanalalamika, wanasema uongozi kama umewatenga, hawana ushirikiano wowote. Labda hii sijui likoje tu.
Mwaka huu mwezi wa 5 tukaitisha kikao tarehe 14, lakini wajumbe baada ya kufika wakasema bwana, sisi hatuna haja ya uongozi huu ambao upo, kwa hiyo mpaka hivi sasa tuna imani nao. Pale kilichoamriwa tukaletoa maelekezo na wao wakatoa maelekezo, lakini mwisho kabisa tukakubaliana kwamba swala liende kwenye ngazi nyingine. Hizi taarifa zilienda wilayani, tukaletewa mwongozo wa kujibu yale tuhuma ambazo wao walizisema. Tukaitisha kikao cha halmashauri ya kijiji, tukazijibu kupitia kwa afisa tarafa, maana yake ndio alituma kuja kuzisimamia. Tukazijibu na tukazipeleka zile taarifa kwa afisa tarafa. Kwa hiyo tunasubiria majibu kutoka kwa afisa tarafa kuhusu uendeshaji wa hivyo vikao ambavyo vimezungumziwa.
Okay.